Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, it's another beautiful day of another beautiful month. Mwezi Februari tumeingia tayari, tumeuaga mwezi Januari. Januari sio Januari. Watu kwenye mwezi wa kwanza wanalalamika sana kwamba hakuna hela na vitu kama hivyo. Watu wanalipa ada, wanalipa mapango ya nyumba na vitu vingine kadha wa kadha, so huwa wanaishiwa hela kabisa. Tumeuaga tayari mwezi Januari, right now tuko mwezi wa pili, na siku ya jana wakati tunauaga mwezi Januari, in Januari, Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya, as you know, alikuwa anapiga tukio lake kule nchini Kenya, Nairobi. Alikuwa anazindua EP yake ya Donatella. Yuko serious kabisa kwenye biashara hii ya mziki. Inaonekana dhahiri kwamba ameamua kuingia rasmi, so ni miongoni mwa wasanii ambao watachuana vikali na wasanii wenzake wa kike kutoka hapa East Africa. Tutegemee kumuona anakuwa msanii bora wa kike kutoka hapa East Africa baada ya kuachia EP yake hiyo ya Donatella. Alizindua rasmi siku ya jana pale Nairobi, venue ilikuwa ni Sarit Centre. Lakini pia kwenye uzinduzi huo mpenzi wake, baby baba wake, namzungumzia Diamond Platnumz, alitakiwa awepo pale na alienda mpaka nchini Kenya siku moja kabla, na baada ya kufika alifanya press conference na waandishi wa habari wako nchini Kenya. Baada ya hapo watu wakadai kwamba ametimua nduki akaja 255, I mean nchini Tanzania, lakini yeye alitujuza sababu ambayo ilimfanya akakwea pipa mpaka nchini Tanzania ni kwamba kuna matatizo ya kiufundi ya kifamilia yalijitokeza, so akashindwa kabisa kubaki kuhudhuria uzinduzi wa EP ya Donatella kutoka kwa Tanasha Donna Oketch Odhe kutoka nchini Kenya. Mtoto mrembo sana huyo, nishawahi kumtazama live hivi mara ngapi ngapi, kiukweli ananoga kama chai. Unajua Tanasha, ukimtazama kwenye picha au kwenye video unaweza usione kama ni mzuri kihivyo, lakini ukutana naye live lazima useme Simba hapa anafaidi. Ebane, Diamond Platnumz sasa alitujuza sababu amelimfanya ashindwe kuhudhuria uzinduzi huo wakati alikuwa tayari nchini Kenya, na kusema kwamba ni matatizo ya kifamilia yalijitokeza na akamfanya ashindwe kabisa kubakia nchini Kenya kuhudhuria uzinduzi huo, na akakwea pipa mpaka nchini Tanzania. Lakini wataalamu wa mambo wametafsiri hayo mambo tofauti tofauti na kudai kwamba Diamond kashaanza kumpiga matukio Tanasha. Right now kama unavyoona, dada yake Esma Platnumz yuko karibu sana na Hamisa Mobetto, ushikaji wao umezidi kuimarika zaidi na Hamisa amemfollow kabisa Esma Platnumz. So ushikaji kati ya Esma na Hamisa umezidi kuimarika, wakati before alikuwa anaitana mpaka wachawi. So watu baada ya kuunganisha matukio wanadai kwamba kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, ndio huenda ndio matukio hayo yameshaanza kuanza, yameshaanza kupamba moto. Mbali na ushikaji wa Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, pia as you know, kuna taarifa za chini ya carpet zilikuwa zinasambaa sambaa sana kwamba right now Tanasha Donna Oketch na Mama Diamond kidogo hawaelewani, ni kama paka na panya. Sasa Esma Platnumz amefunguka leo hii kila kitu kuhusiana na ugomvi ambao unadaiwa kuwepo kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Dangote. Esma aanika kila kitu kuhusu ugomvi ambao unadaiwa kuwepo kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa naomba nikusomee ujumbe ambao Diamond Platnumz aliuandika siku ya jana kabla hajatoka nduki kuhudhuria hiyo EP ya Donatella kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Alitujuza na kusema kwamba kutokana na tatizo la ghafla lililojitokeza nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve. Hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kutofanikiwa kuhudhuria hafla ya uzinduzi maalum ya EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbushe tu kuwa event hiyo itaruka live kupitia Wasafi TV. Mlio majumbani msikose kutazama. Hakika emoji ya kushukuru ni ujumbe wa Diamond Platnumz alivyotujuza kwamba kuna tatizo la kiufundi kwenye familia yake limejitokeza, so akaruka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kulisolve ile tatizo la kiufundi. Tatizo la kifamilia inamaanisha huenda mamake Bisanda alipata matatizo au huenda dada yake Esma Platnumz, huenda kuna kitu kilitokea kwenye familia yao, so ikamlazimu aruke moja kwa moja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kulisolve hilo tatizo. Baada ya kuruka sasa, wataalamu wa mambo wakaanza maneno kwamba jamaa ameshindwa kumpa support mpenzi wake, cause wanamuona right Now anaendelea na michakato yake mingine, wakaanza kuongea maneno mengi sana, lakini yeye ameshaweka wazi kwamba kuna tatizo lilijitokeza. That's why akashindwa kukaa mpaka jioni kuhudhuria uzinduzi wa EP ya Donatella kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, Odhe kutoka 254 I mean nchini Kenya. So kwa wale watu ambao mlikuwa mnadhani huenda Diamond Platnumz alimkacha Tanasha na kuamua kukwea pipa mpaka Dar es Salaam, alimkimbia Tanasha kule nchini Kenya, Diamond kawajibu hivyo. Na pia naomba nikuweke wazi kuhusu habari ambayo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni kuhusiana na taarifa zisizo rasmi kwamba Mama Diamond Platnumz na Tanasha wana ugomvi mzito. Esma Platnumz amefunguka kila kitu, na mimi naomba nifunguke kama Esma alivyosema. Kabla sijakuambia maneno ambayo Esma Platnumz amefunguka, kwanza kabisa naomba ninukuu maneno ambayo mtaalamu mmoja wa mambo alifunguka kuhusiana na hilo sakata la Tanasha pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Mama Diamond au Mama Dangote au Bisandra, mnamuita Doctor right now. Unajua Mama Dangote na Tanasha hawaelewani hata kidogo. Sio maneno yangu mimi Middlesimba, na nukuu maneno ya mtaalamu wa mambo. Unajua Mama Dangote na Tanasha hawaelewani hata kidogo, alikuwa anatupa kodi hapa, na hiyo ndio sababu iliyosababisha wasiuposti hata wimbo wake kwenye akaunti zao. Kuna kipindi Mama Dangote alimwambia Tanasha aache kufanya mziki, badala yake awe anafanya biashara ya kuremba watu, yani makeup, kwa kuhofia atamfilisi. Mama Dangote anaamini kuwa kama Tanasha akiendelea kufanya mziki, Mondi ataingia gharama za kulipia production na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha alimkatalia na kumwambia kuwa yeye huwa hapangiwi vitu vya kufanya, kwa hiyo hawezi kufanya hiyo biashara ya makeup, badala yake ataendelea kufanya mziki na kila kitu atajilipia mwenyewe bila kumtegemea mtu. Ndio maana hawana maelewano mazuri, kwa sababu mwanamama huyo amekuwa jeuri kwa Mama Dangote. Akilisema chanzo cha ndani kwenye familia ya Mondi, mtu wa kodi wetu huyo, mtu ambaye alitupatia kodi ya ugomvi mzito uliopo kati ya Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa mtaalamu huyo wa mambo, kuna gazeti moja maarufu kutoka hapa 255 lilienda mpaka kwa Mama Dangote ili kuzungumzia tuhuma hizo zinazomkabili, ambapo alisema kwa kifupi tu kwamba Tanasha akipostiwa na watu wengine inatosha, sio mpaka na yeye amposti. Baada ya Mama Dangote kutoposti wimbo wa Lavi kutoka kwa Tanasha Donna Oketch ambao unapatikana kwenye EP yake ya Donatella featuring Mbosso Khan Mbosso Mshedede, na kweli hajauposti. So watu kaanza kupata mashaka, ndo akasema kwamba according to gazeti hilo, gazeti lenyewe ni gazeti la Ijumaa. Naomba ninukuu maneno kabisa ya Mama Dangote: kama nyinyi mmeshauposti wimbo huo kwenye akaunti zenu inatosha, sio mpaka na mimi ni posti, alisema Mama Dangote according to gazeti la Ijumaa, sio according to mimi Middlesimba. Hebu twende kwa Esma sasa, yeye ameuzungumziaje ugomvi ambao unadaiwa kuwepo kati ya Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch all kutoka nchini Kenya? Chanzo kitajwa kwamba ni Tanasha kulazimisha kufanya mziki wakati Mama Dangote alikuwa anashauri kwamba Tanasha it's better akafanya biashara ya makeup. Twende kwa Esma, yeye amezungumziaje hilo jambo ambalo linadaiwa kuwepo? Naomba ninukuu maneno ya Esma Platnumz. Jamani, watu wanapenda kuzusha mambo hivi. Mnajua Mama Dangote anampenda sana Tanasha, yani anampenda hadi kuna neno hapo ambalo sio rasmi lilitumika. Alafu kuhusu hilo swala la bi mkubwa Mama Dangote kutoposti huo wimbo kwenye akaunti yake, mimi sioni kama kuna tatizo, kwa sababu huwezi kujua, pengine ameonyesha sapoti yake kwa njia nyingine. Je, nyinyi mtajuaje? Hebu watu waache maneno yasiyokuwa na ukweli wowote, alisema Esma Platnumz. Ebane, hiyo ndo story ambayo ina trend right now mitandaoni kwamba Mama Dangote na Tanasha hawana maelewano mazuri, na baada ya Bisanda kutoposti kabisa wimbo wa Lavi kutoka kwa Tanasha featuring Mbosso Khan Mbosso Mshedede, watu tukaanza kuamini maneno ya yule mtoa kodi wa kwanza kwamba sababu kubwa iliyopelekea maelewano kutokuwa mazuri kati ya Mama Dangote na Tanasha ni baada ya Tanasha kulazimisha kufanya mziki na Bisanda alikuwa hataki Tanasha afanye mziki akihofia gharama kubwa mwanae kuingia kwenye Muziki ambao unaofanya Tanasha, production ya video na vitu kama hivyo. Naomba nisiongee sana, wewe unaonaje? Nani mkweli hapa? Esma amekuja kusawazisha mambo na kudai kwamba Bisandra pamoja na Tanasha hawana tofauti, lakini before ukiangalia mchakato mzima ulivyo, unaona kabisa kutakuwa kuna kitu hapa katikati kati ya Mama Dangote na Tanasha. Lakini swala la Diamond kukimbia kule nchini Kenya, kutohudhuria EP au uzinduzi wa EP ya Tanasha, Diamond mwenyewe ameshaweka wazi kwamba kuna matatizo ya kifamilia, so msilichukulie serious kihivyo, ukweli wote ndo huo. Lakini kwenye ugomvi wa Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch, hapa kidogo ukiangalia kwa jicho la tatu utagundua kabisa kuna kitu kinaendelea, lakini sisi tuendelee kufuatilia na kukupa kile kitu ambacho unastahili ukijua. Jina langu naitwa Middlesimba, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.